Nam, tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuelekee jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Huko tunapata taarifa ya mshiriki aliyejitolea kujenga kanisa katika mtaa wa Mlowo lililogharimu takriban milioni 80 za Kitanzania. Na hivi sasa tunajiunga naye Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa zaidi.
Siku ya leo nakuletea utendaji wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu katika kusukuma watu kuifanya kazi yake. Na mbele yako ni jengo ambalo limejengwa na mtu mmoja aliyeguswa na Roho wa Mungu. Na tutakwenda kumsikia mchungaji wa mtaa wa Mlowo ambaye pia ndiye anayesimamia eneo hili la Igunda. Igunda kwa sasa ni kundi lenye takribani watu kama zaidi ya 10, na tutaona nini kinaendelea hapa. Lakini pia tutamsikia na mwenyekiti wa jimbo la Ziwa Tanganyika akieleza amepokeaje huduma hii ya Roho Mtakatifu kupitia watu wake wanavyosukumwa na kuifanya kazi yake.
Hapa niliposimama kuna jengo zuri, jengo ambalo limejengwa, lina ofisi, lina vyoo vizuri vya kisasa. Ni jengo zuri ambalo limekamilika vizuri na fensi nzuri kabisa ambalo imezungushwa, na hii yote gharama yote kwa makadirio ya shilingi milioni 80. Na ujenzi wa jengo hili ni ujenzi ambao umefanywa na mtu mmoja tu ambaye ameguswa na kazi ya Mungu akifanya uinjilisti mahali hapa Igunda, mahali ambapo tulikuwa tuna washiriki, lakini tunamshukuru Mungu kwa sasa tunao ambao wanaendelea kuabudu mahali hapa. Mtu huyu hakupenda tutaje jina lake, ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu katika maeneo mbalimbali. Na hivyo basi jengo hili ambalo unaliona hapa mbele ni jengo zuri na limeshafunguliwa. Lilifunguliwa na mchungaji Magulilo Mwakalonge ambaye alikuwa mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Wito wangu ndani ya Lake Tanganyika Field na nje, washiriki ambao Bwana amewabariki, mna vipawa vizuri, Mungu amewapa mibaraka mingi, hebu jitokezeni tuungane kwa pamoja kwa ajili ya utume wa Mungu katika ulimwengu huu.
Hapa Igunda kwa bahati njema tunalo jengo zuri sana, jengo la kisasa, jengo ambalo limejengwa na mtumishi wa Mungu mmoja mwenye mapenzi mema na kazi ya Bwana. Jengo hili limejengwa sasa hivi lina miaka isiyopungua 6, na ndani yake kuna waumini ambao hawapungui 15, watu wazima pamoja na vijana wadogo. Natoa wito kwa washiriki wenye mapenzi mema kama alivyofanya mwenzetu hapa. Hebu kama tunavyozidi kujitoa katika kazi ya Bwana, tuendelee kujitoa. Hapa tunayo mahitaji mengi. Tunatamani pia kuweka mlei katika kanisa hili. Ikiwa muumini mahali popote ulipo unaweza ukaguswa, unaweza ukadhamini mlei kwa miezi 2, miezi 3, mwaka mmoja, kulingana na uwezo wako. Huu ni wito ambao napenda kukutolea yeyote ambaye utaguswa na kazi ya Bwana katika mazingira yetu ya Igunda, mahali ambapo kanisa la Mungu limewekwa hapa tayari, linasubiri waumini waingie tayari kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu wa mbinguni.